Ilikuwa ni nafasi ya pili katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya nafasi ya 9 katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na mtanange umekwisha malizika kwa wekundu wa Msimbazi dhidi ya Polisi Tanzania kutoa sare ya bila kufungana bao 0-0. Hapa niko kwenye moja kati ya vibanda umiza maarufu mno mkoani Iringa kwa Mtokoma, tayari kwa ajili ya kuongea na mashabiki wa klabu zote mbili, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, jinsi wanavyoongelea mchezo huu wa Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Pembeni yangu naye shabiki wa Yanga. Oh, inakuwaje?
Bwana fresh inakuaje baba?
Wanakuita nani mwanangu?
Bwana mimi naitwa Dabosi, jina maarufu unaitwa Dabosi, lakini mimi naitwa Prince Salila, natokea mtaa wa Semtema. Shabiki namba 1 wa Da Young Africans.
Dabosi. Dabosi, Simba na Yanga, Simba dhidi ya Polisi imetoka 0-0. Mechi ijayo kwenye NBC Premier League nyie ndo mnakutana na Simba. Umeonaje moto wa mtani?
Sisi tunasemaje kiukweli? Yanga hii wa kuizuia hayupo. Na nataka nikwambie mwandishi wa habari, Yanga hii itafungwa na mahakama tu. Hakuna mtu wa kuifunga Yanga, na kuhakikishia ukweli, na tunaenda kuchukua ubingwa, hatupotezi mchezo wote.
Lakini leo tumeona Chama alikuwa nje, Sako alikuwa nje, Mkude alikuwa nje. Labda kwenye mechi yenu wote wakiingia wanaweza wakawa na madhara na huenda wekundu wa Msimbazi Simba wakapata goli dhidi yenu.
Hapana, hapana, nataka nikwambie kitu kimoja, nikukumbushe ndugu mwandishi wa habari. Misimu miwili nyuma Simba anachukua ubingwa, hajawahi kuifunga Yanga hata mara moja. Sawa, katupa pointi 4 zote. Na msimu huu tunazitaka pointi 4. Na mechi iliyopita ilitokea chupu chupu bahati yake. Yaani yeye hata apange wote ndani. Kwa Yanga ya msimu huu, Yanga ya msimu huu, baba watauawa. Mimi nakwambia. Tena wale tutawalaza mapema. Sisi muda wetu wa kuwalaza wanajua. Dakika 15 za mwanzo tushawalaza shari. Umenielewa?
Msimu huu wa NBC Premier League Yanga labda afungwe na mahakama tu, ila sio Simba wala sio timu nyingine. Pembeni yangu naye shabiki wa Simba, mechi yao imekwisha malizika dhidi ya Polisi Tanzania. Wametoa sare ya bao 0-0. Unaongeleaje mechi yenu ya leo? Shida ilikuwa wapi? Shida ni kocha, shida ni wachezaji?
Unajua mpira una matokeo matatu. Kati ya hayo mojawapo tumeyapata. Mimi naweza kusema game ya leo plani ya mwalimu aliyokuwa ameipanga kidogo imeenda tofauti na matokeo. Kwa hiyo sisi tumekubali matokeo, kufungwa, kudraw, kufunga kupo. Yote ni matokeo.
Tumemwacha Sako nje, tumemwacha pamoja na Mkude sababu ya CAF Confederation Cup. Lakini hatujaona bado sababu ya Chama kubaki nje na ashiriki katika michuano ya CAF Confederation Cup. Unaonaje? Huenda Chama angekuwa ndani, huenda Simba angepata magoli zaidi.
Mimi naweza kusema plani ya mwalimu yeye alimaanisha ni wale ambao walikuwa sabu ni wachezaji ambao wanataka watumie kwenye shirikisho. Kwa hiyo sisi tunaweza tukasema leo game ya leo ilikuwa kwenye ugumu sana. Kwanza wenzetu walijipanga kwanza. Ingawa na sisi tulijipanga, lakini plani ya mwalimu aliwaweka wale akijua wataweza wakatengeneza matokeo katika kipindi cha kwanza, afu zeni kipindi cha pili wataingia wale ambao wamewaweka kwa ajili ya shirikisho. Kwa hiyo yote ni matokeo.
Tayari nimekushafanya mahojiano na shabiki wa Yanga pamoja na shabiki wa Simba, wamekwisha toa maoni yao. Nafasi yenu kwenye ubingwa msimu huu?
Nafasi yetu iko peupe kabisa, na sasa hivi ukiangalia tumemwacha mtani wetu pointi 10. So kitu cha mchezo pointi 10. Na nadhani msimu huu kama Simba angekuwa anajielewa, mimi ni washauri tu wa makolo kwamba kama wanajielewa wajitahidi sana kupumzisha wachezaji wao, wawekeze, pengine wawekeze kwenye shirikisho kuliko kuendelea kuumiza wachezaji kung'ang'ania ubingwa ambao wanajua dhahiri hawana. Yanga hii msimu huu inafungwa na mahakama tu.